Wengine wanasema huu ni muungano uliosukumwa mbele na ile hamu ya kutaka kuungana, ile Pan-Africanism, mataifa ya Afrika kutaka kuungana. Kuna wengine wanaodai kwamba muungano huu ulitokana na nguvu za mataifa makubwa ya nje. Wakati ule wa Cold War kulikuwa na kambi ya mashariki ikiongozwa na Urusi na kambi ya magharibi ikiongozwa na Marekani, ambapo walikuwa wanapigania maeneo ya influence. Lakini kuna wengine wanadai muungano huu unatokana na ile dhamira ya kutaka kuimeza Zanzibar. Sasa sababu yoyote iwayo, lakini mambo mawili yanaonekana kwamba haya hayabishaniwi. La kwanza, kwamba muungano huu kwa upande wa Zanzibar ulikuwa ni muungano ambao ungeupa kinga Zanzibar na mapinduzi ya wakati ule. Zanzibar ikiwa ndio kwanza ndani ya siku 100 imetoka kwenye mapinduzi ya umwagaji damu yaliyoondoa serikali iliyokuwepo. Kwa hivyo kwa wakati ule lile fukuto la mapinduzi waliona kwamba kuna haja ya kupata himaya na kinga. Lakini kwa upande wa Tanganyika na viongozi wao, hasa Rais Julius Nyerere, yeye alirekodiwa kwamba kwa kweli taifa lake kuwa karibu na Zanzibar ni jambo lisilompendeza, na alisema kwamba endapo ningekuwa na uwezo ningevitokomeza visiwa vile katikati ya bahari ya Hindi. Na akasisitiza kwamba kwa kweli visiwa vile sitanii, vinanipa headache. Sasa suala la upande wake yeye ikaonekana kwamba kuvitokomeza katikati ya bahari hawezi, kwa hivyo anachoweza ni kuvimeza. Na ndio mwandishi mmoja akasema mwaka 65 katika gazeti la The Economist kwamba Nyerere kafanikiwa nusu ya kazi ya chatu. Kazi ya chatu nusu ni ile kumeza kile kiumbe, lakini nusu ya kazi ni kukituliza ndani ya tumbo. Mwandishi anasema kaimeza yote Zanzibar moja kwa moja, lakini Zanzibar ndani ya tumbo haijatulia abadan, inapiga mateke. Sasa tukigeuka nyuma kuangalia muungano unadhihirika na mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza ni kwamba huu ni muungano uliojaa utata wa kisheria. Profesa Sharif aligusia kwa ufafanuzi mzuri kwamba sisi mfumo tunaofuata ni mfumo wa common law ambao viongozi wakuu wa nchi wana uwezo wa kuingia mikataba nchi yake na nchi nyingine. Lakini common law hii inasema dhana iliyopo ni kwamba baada ya wao kama viongozi wakuu wawili, kama watu binafsi, wakishaingia ule mkataba, mkataba unarudishwa ndani ya nchi, unaridhiwa na bunge na unatungiwa sheria, local law, kuudomesticate. Na sio tu kwamba hiyo ni dhana ya kifalsafa ya kisheria, lakini mkataba wenyewe wa muungano wa mwaka 64 uliosainiwa kifungu cha 8 ulisema kwamba sharti la kwanza mkataba huu wakisha sign utarudishwa Tanganyika, bunge lao lipitishe, na utarudishwa Zanzibar, Baraza la Mapinduzi lipitishe na litunge sheria. Kwa upande wa Tanganyika walitunga sheria namba 22 ya mwaka 64, waliridhia. Kwa upande wa Zanzibar mpaka leo hakuna sheria iliyoridhia muungano. Mheshimiwa mzee wetu Aboud Jumbe katika kitabu chake amesema hayo. Mwanasheria mkuu wakati huo ambaye aliondoshwa wakati wa muungano kwa siku chache zile kwenye ofisi yake, marehemu Dorado aliyotutoka hivi karibuni wiki iliyopita, amesema hayo. Profesa Shivji amesema hayo, katibu wa kwanza wa Baraza la Mapinduzi amesema hayo.
Kwa hivyo utata mkubwa wa kisheria unauandama muungano wetu hadi leo miaka 20 baadaye. Pamoja na kweli Profesa Shivji anasema hajatokezea mtu akenda aka challenge mahakamani, na akienda mahakamani yeye anasema kwamba mahakama itatumia kila silaha kuokoa jambo hili. Lakini hii kwamba mahakama itatumia kila silaha kuokoa jambo hili ni kweli kwamba mahakama zetu zinaonekana kwamba mtazamo wake katika suala la mahakama, katika suala la muungano, ukiangalia kesi ya Machano Hamisi Ali, ukiangalia kesi ya Mtumwa Said Haji, na ukiangalia na kesi iliyofunguliwa hapa ya Mohamed Adei, kesi namba 20 ya mwaka 2005, mahakama zetu zinaonekana attitude yake ni kwamba zinajitahidi kusukuma mbele muungano. Lakini hili la kwamba hawajatokea watu waka challenge, hili si sahihi, kwa sababu mtu mkubwa, raia namba 1 wa Zanzibar wakati huo alikuwa ni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Aboud Jumbe, ali challenge, na baada ya kuchallenge yaliyomkuta yote yanajulikana. Kwa hivyo lile lilikuwa ni funzo kwamba na mwingine yoyote asisaili chochote kuhusu muungano. Sasa hiyo tukiangalia ni swala moja ambalo muungano wetu unauandama. Jengine ni kwamba muungano wetu unaonekana tokea mwanzo una sifa ya kuwa una viini macho vingi. Cha kwanza, huu muungano wenyewe tuuangalie muundo tu, kwanza tuuangalie ule mkataba. Kwa kweli mkataba wa muungano ulichosema ni kwamba wanaungana, na wakati wa muungano ule tarehe 22 waliposaini wale viongozi hapa Zanzibar, na tarehe 25 Aprili wakaupitisha wao katika bunge la Tanganyika, na tarehe 26 ndio wakakabidhiana hati. Lililotakiwa katika ule mkataba wa muungano ni kwamba muungano ule utadumu kwa mwaka mmoja chini ya katiba ya Tanganyika. Baada ya mwaka mmoja, mkataba unasema hichi ni kipindi cha mpito, interim period. Baada ya mwaka mmoja, Rais Karume na Rais Nyerere watakaa kwa pamoja, wataunda tume ya katiba, wataunda bunge la katiba, ambapo hapo muungano huu utaundwa na hiyo katiba watakayokubaliana wakati huo. Mwezi mmoja kabla ya ule mwaka kumalizika, Rais Julius Nyerere peke yake kapitisha sheria namba 18 ya mwaka 1965 Machi, Aprili si inakuja. Yeye peke yake upande mmoja akasema bila ya kuangalia chochote ndani ya mkataba wa muungano, rais hatounda bunge wala tume mpaka atakapoona inafaa. Sasa inajiuliza, jambo mlilokubaliana watu wawili na imo kifungu kinachosema hivi, vipi itenguliwe na mtu mmoja? Na kuanzia pale ikawa suala lile limeondoshwa na katiba haikuundwa tena mpaka mwaka 77. Mwaka 77 mambo kadhaa ya Zanzibar yameshachukuliwa. Mwaka 77 mpaka maamuzi ya Zanzibar yameshaondoshwa ndani ya serikali ya Zanzibar, yameshawekwa kwenye chama kushika hatamu. Kwa hivyo sasa suala likaondoshwa kabisa katika mikono ya Zanzibar, ikawekwa katika mikono ya Chama cha Mapinduzi, na chama kinashika hatamu. Baada ya kumaliza hilo la chama kushika hatamu, sasa wakasema tuunde katiba ya mwaka 77. Ndio ilipokuja hii, ilikuja baada ya chama kushika hatamu na kuunganishwa vyama, na ndio ile ile tume iliyotumika kuunda ile katiba ya chama ikaja ikaunda katiba hii. Sasa tukiangalia kiini macho kimoja ni kwamba tunaambiwa kuna mambo ya muungano. Actually mkataba wa muungano hauzungumzii mambo ya muungano. Mambo ya muungano yamekuja kutajwa katika interim constitution ya mwaka 65. Mkataba wa Zanzibar unasema matters reserved, mambo ya Zanzibar yaliyotengwa kwa ajili yapelekwe katika bunge la Tanganyika, matters reserved for the Tanganyika Parliament. Na ndio yale mambo 11. Sasa yalipochukuliwa yale mambo 11 yakatiwa kule, baadaye Tanganyika ikajibadilisha jina ikajiita Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na baadaye ikajiita Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mwanzo makubaliano ni kwamba jambo lile litadumu mwaka mmoja, lakini Nyerere kwa upande wake peke yake akaamua vinginevyo.
Sasa tatizo liko wapi? Tatizo ni kwamba kiini macho kinakuja kwenye huu muundo. Tunaambiwa kwamba kuna mambo ya Zanzibar, kuna mambo ya Tanganyika, kuna mambo ya muungano. Tukikubaliana hapo sasa, baada ya hapo wanasema haya mambo ya muungano haya ambayo Tanganyika yalibaki vile vile, yalipotajwa yale 11 yalikusudiwa ya Zanzibar tu, yakachotwa yakatiwa katika kapu la muungano. Sasa ile serikali ya Tanganyika ikawa katiba yao ina mambo mawili, mambo ya Tanganyika peke yao, alafu na yale ambayo yalikuwa designated na yakawa reserved kwa bunge la kule. Kwa hivyo ikawa kwa ufupi tunasema ina mambo ya Tanganyika peke yake na ina yale mambo ya muungano. Kwa hivyo kwanza tukaanza na kiini macho hicho, tukaambiwa kuna mambo ya muungano, kuna serikali ya muungano, lakini mnapoungana wewe unatia chako na mimi natia changu, kile kinakuwa cha shirka. Lakini haikuwa hivyo. Zanzibar tu ndio aliotia yake mule, alafu ikabadilishwa jina. Lakini baada ya hapo, kama mizani ilivyoonyesha, kutokea yale mambo 11, saa hizi tuko mambo 22. Na ukiyachambua, kuna mwanasheria mmoja anatumia concept anasema ni container. Container moja lakini ndani ina maboksi 10. Ukiyachambua ni 42. Sasa tujiulize yale mengine yaliyoingia baadaye yameingia vipi? Zanzibar hii imeambiwa kwamba haina uwezo wa kuingia mikataba ya kimataifa tokea siku ile, kwamba ilipoteza sovereignty yake. Kama ilipoteza sovereignty yake, na hiyo ndio hoja inayoambiwa hata OIC na FIFA kwamba hamwezi nyinyi kujiunga, hamna sovereignty. Tokea siku ile mliseize, mlistop coexist katika macho ya kimataifa. Sasa kama tulistop siku ambayo tulitoa yale 11 na hatuwezi kujiunga na kwingine, lakini uwezo wa kuyachukua yetu bado ukayapeleka kwingine upo. Tunaona hichi kiini macho kwamba unaambiwa wewe huna tena sovereignty, huwezi kufanya chochote cha kimataifa. Na ujue Zanzibar na Tanganyika na Jamhuri ni mataifa. Sasa unapoambiwa huna uwezo wa kujiunga na OIC kwa maana huna sovereignty, je, kuyachukua mambo ya Zanzibar ukayatia kule, sovereignty imepatikana? Lakini sasa hoja ya pili inakuja kwamba hata katiba zetu, amezisoma profesa, katiba ya Zanzibar inasema bunge la muungano linaweza kupitisha sheria kwa mambo ya muungano tu. Na hivyo hivyo katiba ya Tanganyika inasema hivyo hivyo, wanaweza kupitisha sheria na ikatumika Zanzibar, lakini kwa mambo ya muungano tu. Kwa hivyo jambo lisilokuwa la muungano hawawezi hata kulitungia sheria. Lakini cha ajabu, lile wasiloweza hata kulitungia sheria nukta moja, wanaweza kulichukua lote na wakalifanya sasa la muungano. Na ndio utaratibu unaotumika mpaka leo, yakawa mambo ni 22, na ndio wakasema kwamba haya mambo yote kama alivyomkoti Profesa Shivji, yote yameingizwa kinyemela, hayana uhalali wa kisheria. Sasa mbali na ile kiini macho katika ule muundo na uingizwaji wa mambo kutoka Zanzibar yakapelekwa kule, kwa sababu maisha yote tokea tumeunda muungano huu, concept iliyopo ni kuimarisha muungano. Na kuimarisha muungano maana yake nini? Kumega ya Zanzibar ukayapeleka katika kapu la Tanganyika. Nadhani mradi huu siku itakalomalizwa la mwisho la Zanzibar kupelekwa kule, ndio utakuwa kilele cha juhudi za kuimarisha muungano zishafikiwa. Kwa sababu haijawahi kutokea kwamba tunaimarisha muungano lakini tunaona jambo hili linatu kubadilishwa kila jina, matatizo, changamoto, kero, mashaka ya muungano, sijui tutaita vipi baadaye. Lakini ni koti watu wawili tu, kwa sababu mambo ya kero za muungano yameandikiwa kitabu kizima na tulikitoa, kwa hivyo hatutakwenda deep, lakini ni kote watu wawili tu.
Mmoja ya mwanasheria wa hapa hapa Zanzibar, Bwana Mahadhi Juma Maalim, alisema katika makala yake, kabla ya wimbi moja kutulia, mawimbi mengine yako njiani. Yaani zile kero za muungano wetu ni kwamba wimbi halitulii, mkidili na ili moja halijatulia, mengine yanafuata. Na Profesa Yash Ghai yeye akasema la ajabu katika muungano ule si zile kero. Huyu ni profesa wa Kenya, akasema la ajabu si hizi kero, ajabu ni kwamba muungano huu umedumu. Hiyo ndio ajabu. Sasa tuje kwenye mchakato wa katiba. Mchakato wa katiba umeshakubaliwa na sheria namba 8 ya mwaka 2011 ishapitishwa. Sheria hii inasema pataundwa tume, itakuja, itachukua maoni, baadaye itafanya rasimu. Ile tume itapeleka kwenye bunge la katiba ambalo litaundwa, na hilo bunge litakuwa na wajumbe wa namna tatu. Wabunge wote, wabunge wataingia katika hilo bunge, wawakilishi wote katika baraza letu wataingia, na wengine 166 watateuliwa kutoka asasi mbalimbali, vyama vya kiraia, jumuiya za kidini, zimetajwa kabisa jumuiya za kidini na mambo mengineyo. Sasa lile bunge litapitisha ile katiba, na itapitishwa vipi? Itapitishwa kama wabunge wa Zanzibar kwa upande wao peke yao wataikubali kwa thuluthi mbili, zaidi ya thuluthi mbili, na upande wa Tanganyika wataikubali peke yao kwa thuluthi mbili. Hapo itakuwa imepita. Baadaye itarudishwa kwa wananchi kwa ajili ya kura ya maoni. Kura ya maoni itaendeshwa na tume ya Zanzibar na tume ya Tanganyika. Ikipatikana 50%, zaidi ya 50, simple majority kwa Zanzibar peke yao, basi katiba imepita. Na ikipatikana 50% peke yao kwa Tanganyika, katiba imepita. Ikikosekana upande mmoja au mote mbili, katiba imekwama. Maajabu ya sheria hii, katika hiyo kura ya maoni kwanza unaambiwa itaendeshwa na tume ya uchaguzi ya Zanzibar na ya bara, watasimamia, wataendesha, lakini baadaye tume ya uchaguzi ya Zanzibar matokeo watayatia kwenye bahasha yakatangazwe Tanzania bara. Lakini jengine linalochefua katika sheria hii, ambayo jamani, hili tuwe na hadhari sana kidogo. Hii sheria inasema kwamba tutaangalia mchakato wa katiba kwa mujibu wa hadidu rejea. Hadidu rejea ni nini? Hadidu rejea ni zile terms of reference, kwamba mimi nakupa kazi na kuwekea mipaka ya kazi zako. Kwa mfano, tume ya karibuni hapa iliyoundwa ya ilipozama meli hapa, tume rais alipounda akamwambia, jamani, majukumu yenu ni haya, angalieni chanzo, angalieni mapendekezo, nini tufanye. Aliwapa zile ndio mipaka yao, hawawezi kuvuka pale, wamepangiwa. Na hii tume inasema sheria hii kwamba ina mipaka yake, ina terms of reference, ina zile limitations. Tatizo ni kwamba katika zile hadidu rejea ambazo wamepangiwa hakuna mjadala wa suala la muungano. Sasa swali linakuja, katiba hii tunayoijadili, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii ina mambo mawili. Kwanza, ina mambo ambayo ni ya wao wenyewe tu wa Tanzania bara, sisi haituhusu, kama vile ambavyo kwa hayo sisi tuna katiba yetu ya Zanzibar ambayo wao haiwahusu wala hawaingilii. Jengine ina mambo ya muungano ambayo hayo ndio tunashirikiana na sisi yanatuhusu. Kama mlango huo umeufunga, Wazanzibari wajadili nini? Na tuangalie kwamba hizo hadidu rejea zilivyo wazi, kwamba wanasema hadidu rejea ndio ripoti itaandikwa kwa mujibu wa hadidu rejea. Kwa hivyo mnaweza mkaja hapa mkapiga makelele muungano muungano, tume ikimaliza ripoti nasema kwani sisi hadidu rejea hazimo mambo ya muungano. Tuiangalie kidogo tuangalie kifungu kidogo tu cha sheria. Kifungu namba 8 kinasema Hadidu za rejea zitakuwa kama zilivyoainishwa katika vifungu vya 9 na 17. Sasa kifungu cha 9 kinasema hadidu rejea hizo: la kwanza, kuratibu na kukusanya maoni ya wananchi. La pili, kupitia na kutafiti usahihi na ulinganifu wa masharti ya kikatiba yanayohusu mamlaka ya wananchi, mifumo ya kisiasa, demokrasia, utawala wa sheria na utawala bora. Hadidu ya pili hiyo. Hadidu ya tatu, kutoa mapendekezo kwa kila hadidu rejea. Na ya nne, kuandaa na kuwasilisha ripoti. Sasa kifungu cha pili kinasema katika kutekeleza hayo masharti ya kifungu kidogo cha tume cha kwanza, tume itaongozwa na misingi mikuu ya kitaifa na maadili ya jamii na kuhifadhi na kudumisha mambo yafuatayo: kuwepo kwa Jamhuri ya Muungano. Yaani haya ndio watakuwa nayo in mind katika kutekeleza hayo manne niliyoyataja mwanzo. Uwepo wa serikali, yanatajwa mengi hapa ambayo hayo si hadidu rejea. Halafu kifungu cha 17 kinasema tume itatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria hii na hadidu za rejea. Kwa madhumuni ya utekelezaji wa kifungu kidogo, tume itafanya kazi zifuatazo. Hizo ndio hadidu rejea: kuandaa na kuendesha programu ya kuelimisha juu ya madhumuni na majukumu ya tume, kuitisha na kusimamia mikutano ya baraza, kutathmini na kuchambua kwa kutofautisha maoni ya wananchi yanayokubaliana na yale yasiyokubaliana. Ya nne, kutayarisha na kuwasilisha ripoti kwa kuzingatia hadidu za rejea. Lakini kifungu hicho hicho kinaendelea kwamba kwa Tanzania Zanzibar, kumtaka mkuu wa wilaya au sheha kuitisha mikutano ya wakazi wa mji au shehia kwa madhumuni ya kukusanya maoni ya wananchi kuhusu masuala ya katiba kama yalivyoainishwa kwenye hadidu rejea. Halafu kifungu cha 19 kinasema kwa msingi wa mahojiano na uchambuzi, tume itatayarisha ripoti itakayokuwa na muhtasari wa maoni ya wananchi kwa kila hadidu rejea. Mapendekezo ya tume kwa kila hadidu rejea. Hakuna hadidu rejea inayozungumzia masuala ya muungano. Na kwa hivyo kwa Wazanzibari kusema watajadili katiba hii, watajadili nini? Ni jambo la kusikitisha kabisa kwamba sheria hii namba 8 ya 2011 imepitishwa kule Dodoma, wabunge wetu wamo. Na hili limekuwa ni kilio Wazanzibari maisha yote yanapopitishwa mambo haya. Wazanzibari wamo, wabunge wamo. Jengine la kusikitisha, hata viongozi wa serikali hapa Zanzibar wanaohusiana na mambo ya katiba wamekuja hadharani kusema huu ni muswada mzuri, unailinda Zanzibar na kwa kweli utetewe. Kama sheria ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inainyima Wazanzibari fursa ya kuujadili muungano, wajadili nini? Mahakama za kadhi wanazozidai Waislamu Tanzania bara, Zanzibar wanazo zao na ni kongwe kuliko mahakama zozote Zanzibar. Kwa hivyo tunaanza na false start. Lakini jengine, kama tulivyosema, katiba hii ina mambo mawili, mambo ya Tanzania bara. Sasa ukitutaka sisi kutushirikisha katika maamuzi ya watu wa Tanzania bara au wa Tanganyika, huwatendei haki. Na hichi ni kilio chao. Kero moja ni kwamba wabunge wetu wanashiriki Dodoma kuamua mambo ya Tanganyika. Leo sio mambo ya Tanganyika tu, mpaka katiba Wazanzibari ndio wataamua kwa mambo yasiyowahusu. Kwa hivyo ukweli ni kwamba kwa kweli tukizingatia kwamba Wazanzibari na Watanzania wote hawakupata fursa ya kuulizwa kwamba suala la muungano, miaka 50 baadaye kuna kila sababu, kwanza kabisa kabla ya katiba, watu wajadili muungano. Na Na kwa kweli jamani, kwa kweli kama alivyofafanua Profesa Sharifu, hii katiba imezaliwa na muungano. Mkataba wa muungano ulisema kutakuwa na mamlaka tatu: mamlaka ya Zanzibar, mamlaka ya Tanganyika na mamlaka ya mambo ya muungano, hayo reserved. Baadaye wakachukua yale ya muungano na ya Tanganyika wakayatia pamoja, wakasema yataongozwa na katiba ya Tanganyika. Kwa hivyo tukawa na katiba ya Tanganyika na ndio tukawa na katiba ya Zanzibar. Ni ule mkataba wa muungano, ni suala la muungano lililoamua tuwe na katiba mbili. Leo tukiamua tuwe na serikali moja, tutakuwa na katiba moja. Tukiamua tuwe na serikali tatu, tutakuwa na katiba tatu. Tukiamua tuwe na muungano wa mkataba, ina maana kila mmoja tutarudi kama tulivyokuwa, alafu tutakuwa na mkataba wa muungano. Kwa hivyo kuijadili katiba bila kwanza kuliangalia jambo la muungano ni kufanya mambo kinyume mbele. Sasa kwa ufupi ni kwamba hebu tuangalie hasa, tuseme hivi sasa huu muundo wetu wa muungano tuangalie tu kwa ajili ya kutafakuri hii katiba yetu, kwa sababu inaonekana wao wameshafanya uamuzi kwamba tunabaki na serikali mbili, na ndio maana wakasema tuijadili hii katiba. Katiba hii tunaijadili kwa sababu katiba hii ni ya mfumo wa serikali mbili. Sasa hebu tuangalie jamani, muundo wa muungano. Hebu tuiangalie tu katiba yetu na nini muundo wa muungano. Jamani, kwa ufupi, aina ya muungano maisha yote duniani kote, aina ya muungano maisha yote duniani kote huwa wanaangalia muungano kwa mujibu wa hali yao ya wakati ule, kwa mujibu wa maslaha wanayoyataka wakati ule, kwa mujibu wa manufaa gani yatakuja kwa wakati ule. Sasa sisi hatuwezi kuangalia muundo wa muungano kwa mazingira ya 64, miaka 50 baadaye tunasema mazingira yale ndio yanayotuongoza. Haiwezekani. Tunaona hivi sasa aina ya miundo ya muungano kadhaa imepitwa na wakati. Kwa mfano tuangalie, tujalie, tutafakari, tuseme tunataka muungano wa serikali moja. Huo ni muungano ambao nchi mbili zitachanganyika, zitapotea, alafu watakuwa na katiba moja. Haujawahi kupita katika fikra za hata hao viongozi walioupenda muungano wa Zanzibar wakati huo kwamba kutakuwa na serikali moja, achilia mbali wananchi. Muundo wa serikali mbili uliopo ndio ambao umesababisha kero zote na kutufikisha hapa tulipo. Lakini tuangalie mfano hivi sasa mazingira yetu, tuna jumuiya ya Afrika Mashariki. Huu muundo wa serikali mbili, Zanzibar haiko kule, haijajiunga kwa sababu haina sovereignty, inaambiwa. Mfano OIC tuliambiwa jitoeni, tutaingia sisi. Miaka 20 sasa hatujaambiwa ombi limekwama wapi, lakini haiwezi kuingia kwa vile haina sovereignty, na Zanzibar haingii East African Community. Sovereignty ni mamlaka, kwa sababu haina mamlaka haiwezi kuingia. Imeingia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kule East African Community kuna mambo 18 yaliyo ndani ya muungano ni manne tu kwa sisi huko. Kwa hivyo yale 14 serikali ya Jamhuri ya Muungano wanatuwakilisha sisi bila uhalali wa kikatiba. Sasa utaona muungano wa mfumo wa serikali mbili umepitwa na wakati. Lakini tuje kwenye pendekezo la mfumo wa serikali tatu. Wako wengine wanazungumza kwamba okay, tutastiri haya mambo tukiwa na serikali tatu. Yaani Yaani katika serikali tatu tutakuwa na serikali ya Zanzibar, tutakuwa na serikali ya Tanganyika. Okay, tusikilizeni tu kwanza tu. Unajua uzuri, hata kama huutaki ujue ile hoja ya kwa nini huutaki. Sasa tutakuwa na serikali tatu, ya Zanzibar, ya Tanganyika na ile ya Muungano. Kwa hivyo kila mmoja atakuwa na mamlaka yake. Nadhani profesa wakati huo mizani yake itakuwa na makasha matatu. Sasa swali litakuja, mfano kule Jumuiya ya Afrika Mashariki atajiunga nani katika hizi tatu, ya Zanzibar, ya Tanganyika na ya Muungano? Tuchukue tu kwamba itajiunga ile ya Muungano. Ikijiunga ya Muungano ina mamlaka juu ya yale mambo ambayo sisi tumemmegea na Tanganyika kammegea. Atakuwa na mamlaka juu ya yale tu. Akienda kule yale ambayo hakumegewa hana mamlaka nayo kikatiba, hawezi kuziwakilisha hizi nchi. Lakini tuseme zitakazoingia ni Zanzibar na Tanganyika. Hawa kuna baadhi ya mambo wameyamega, wameyaweka kwenye serikali ya shirikisho, wanaweza kuwakilisha yale ambayo wao tu wana uwezo nayo. Yale walioyamega kule hawawezi kuwakilisha kule. Kwa hivyo unaona hata ile formula ya serikali tatu kwa muktadha wa hali ya kisiasa hivi sasa imepitwa na wakati. Njia nyingine ya miungano ya kileo, miungano ambayo inakuwa, miungano ambayo inaleta tija, haina kero, ni njia ya muungano wa njia ya mkataba. Kwa mfano angalia hata Jumuiya ya Afrika Mashariki, pale kuna nchi tano: Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Wale walianza nchi tatu, kila mmoja ana nchi yake, mamlaka yake, uhuru wake, uwezo wake, kila kitu chake. Baadaye wametafuta maeneo ambayo wanaweza kushirikiana wakapata manufaa, wakaunda mkataba, lakini haumkabi mtu. Lakini kwa kuwa manufaa yapo, nchi mbili baadaye Rwanda na Burundi ikajoin. Hivi sasa Sudani ya Kusini na Sudan na Somali na Ethiopia zote zishaleta maombi, wanataka kuingia kwenye mkataba. Sisi tulianza wawili, tumebaki wawili na mizani ndio hiyo hapo. Angalia European Community ilianza mataifa 8 mwaka 57. Wakati huo ni European Economic Community. Hivi sasa ziko nchi 27 na nyingine zinawekewa vikwazo, wanagonga milango, wanazuiwa, kwa sababu kila nchi ina power yake, ina uwezo wake. Leo miungano ya kikatiba ile ya kufungana ikawa nchi haifurukuti, imepitwa na wakati. Kama alafu watu watafakur ile dhana ya kwamba muungano haufikiki, haujadiliki, haugusiki, nayo hiyo dhana imepitwa na wakati. Sisi wito wetu ni kwamba wananchi waachiwe waamue, hasa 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 vijana. Mzee wetu jamani, mzee wetu Mzee Aboud Jumbe, mkimsoma kitabu chake anasema, jamani, sisi tumefanya tuliofanya, sisi tuko departure lounge, ndege ile pale, mmefahamu hapo? Tupo departure lounge, chumba cha kuondokea tayari, tunaiona ndege ile pale kuingia. Tunawaachia, anasema maneno yake hayo, msome katika kitabu chake, tunawaachia vijana. Yeye anasema kama vijana wakiachia itakuwa ni jukumu lao vijana wa leo. Sasa tuiangalie hiyo sheria kwa upande wa Zanzibar. Namalizia mwenyekiti. Kwa upande wa Zanzibar, katiba yetu ya Zanzibar inasema hakuna sheria yoyote Itakayopitishwa na bunge, ila kwanza waziri anayehusika na mambo yale ailete sheria ile mbele ya baraza la wawakilishi. Sisi tunaangalia baraza la wawakilishi, hatujaonapo waziri wetu akiipeleka mbele ya baraza la wawakilishi. Na kwa maana hiyo, kwa vile sheria hii imeshasainiwa na ishaanza kazi na tume tayari juzi kuamkia jana, wakati akitoa medali kwa waandishi wa habari, Rais wa Jamhuri ya Muungano anasema siku mbili tatu naunda tume na majina akashapokea. Kwa hivyo sheria ishaanza kazi, wakati katiba ya Zanzibar imeshavunjwa. Na hii jamani, katiba ya mwaka 84 ya Zanzibar haikuweka hili kwa ajili ya mbwembwe, kwamba waziri ende na mbwembwe awasilishe, sio. Waliweka kwa sababu ya kuilinda Zanzibar. Ikiwa jambo lina kasoro, ikiwa ile jambo lina kasoro, ikiletwa pale, wawakilishi wetu ambao ndio tuliowapa jukumu lile wataitoa ile kasoro. Ikiwa haihusu mambo ya muungano, watasema hii hatuikubali. Na hayo yalifanyika, wawakilishi waliizuia hapa sheria ya Tume ya Haki za Binadamu, wakasema haya si mambo ya muungano, hatuikubali, wakairudisha. Walizuia sheria ya deep sea fishing, wakasema hii si swala la muungano. Kwa nini hii imekwenda kinyemela? Mwenyekiti, naomba nikushukuru sana kwa sababu naona muda hauniruhusu na mambo haya na mengi. Tuwape wananchi.
Wa mada Sheikh Awadhi, mnanisikia jamani? Hebu tuwe kimya kidogo. Swala la muungano, huwezi kuzungumzia mchakato wa kupata katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila ya kuzungumzia muungano. Kwa hivyo suala la muungano lazima lijadiliwe. Vile vile kuna haja kubwa sana, hebu nisikilizeni uzuri, kuna haja kubwa sana ya kuondokana na ubwa mkubwa na ubwa mdogo. Unajua, tatizo moja kubwa linalokabili nchi yetu ni kwamba upande mmoja wa muungano unajiona kwamba wao ndio wakubwa, ndio wenye maamuzi yote, na upande wa pili wa muungano wanaonekana wao ni wadogo, kwa hivyo ni watu wa kuburuzwa tu. Sasa nafikiri kama tutaendelea na hivyo tutapata matatizo makubwa, na nitakupeni mfano. Muungano kati ya Egypt na Syria, kama mnakumbuka, katika miaka 60 ulivunjika kwa sababu Syria haikutaka kuburuzwa na Egypt. Muungano wa Soviet vile vile ambao uliunganisha nchi 15, lakini Russia walijiona wao ndo bwana wakubwa, matokeo yake umevunjika. Yugoslavia hali kadhalika, Czechoslovakia hali kadhalika. Kwa hivyo sasa hivi nafikiri tumepata nafasi moja nzuri sana ya kujadili swala hili, na tulijadili kwa kila hali. Kwa hivyo muungano lazima ujadiliwe. Jambo, comment ya mwisho ambayo ningependa kuisema ni kwamba sababu moja kubwa katika sababu nyingi za kufanyika kwa mapinduzi mwaka 64, tuliambiwa kwamba ule uhuru uliopatikana mwaka 63 haukuwa uhuru kamili. Sasa uhuru huu tulionao sasa hivi baada ya muungano, kwa sababu uhuru ule Na hata baada ya mapinduzi, wakati Mzee Karume alipokuwa rais wa mwanzo wa serikali ya Zanzibar ambayo ilikuwa huru kabisa katika miezi ile mitatu ya mapinduzi, ilikuwa na uwezo wa kujiamulia mambo yake wenyewe, ilikuwa inatambulika kimataifa, ilikuwa na kiti chake Umoja wa Mataifa, ilikuwa inaweza kufungua ofisi za balozi huku na kule. Baada ya muungano tu Zanzibar ikapoteza kila kitu. Sasa nafikiri hii ina nafasi moja nzuri ya kujadili swala hili, lakini tulijadili bila jazba na tujenge hoja kwa kutumia nguvu ya hoja. Sasa tutakaribisha maswala na maoni yenu, lakini kila mmoja atapewa dakika sio zaidi ya dakika 5, kwa sababu sio zaidi ya dakika 3, naambiwa dakika 3, sio zaidi ya hapo. Kwa hivyo nafikiri tuweke, na mimi nitakuwa mkali sana, mtu akizidi dakika 3 nitamsimamisha. Lakini mimi nitamjua nani? Hebu okay, hebu tutaanza upande wa kulia kwanza, alafu tutakwenda kushoto. Okay. Haya, Khalid Gwiji.
Kwa ujumla, ndugu Wazanzibari, tumesikia mengi. Sasa nini solution ya yote haya? Tunatumia haki yetu ya kikatiba ya Zanzibar ya 2010 ibara ya 80 mabano A kudai kura ya maoni ili turudishe Jamhuri ya Watu wa Zanzibar kwanza. Hilo ndio suluhisho la kweli, au sio? Kwa hiyo wawakilishi wetu tunawalazimisha, sisi ndio wenye nchi, sawa sawa. Katiba ya Zanzibar ibara ya 9 inasema mamlaka yote ya nchi ni ya wananchi, sawa sawa. Mamlaka nini ya nchi ni ya wananchi, au sio? Ndio sisi wananchi, au sio? Tunataka serikali yetu ituitishie kura ya maoni, turudishe hadhi na heshima ya Zanzibar kitaifa na kimataifa, tuweze kufunga mikataba popote pale, sawa sawa. Tuwe na sarafu yetu, sawa sawa. Tuwe na elimu ya juu yetu, sawa sawa. Hayo ndo matakwa ya Wazanzibari, au sio? Serikali ina wajibu kureflect our wishes, sawa sawa. Si serikali ni watumishi wetu, si vinginevyo, sawa sawa. Tumewachagua kwa kura watutumikie, sawa sawa. Kwa hayo machache nasema Jamhuri ya Watu wa Zanzibar kwanza.
Tutakwenda huku. Haya, mzee hapo wewe.
Tumewasikia watoa mada wote wawili, wamezungumzia suala la muungano, wamezungumzia suala la katiba, lakini kwa maelezo yao inaonyesha kwamba mambo yote mawili hayafai. Mimi nakuja kwenye muungano, nasema muungano huu tulionao haufai, na nasema kwa sababu zilipoungana nchi hizi ziliungana nchi mbili, nchi zenye mamlaka kamili. Zanzibar ina mamlaka yake kamili na Tanganyika ina mamlaka yake kamili. Sasa basi, Tanganyika sasa hivi haipo. Kwa maana hiyo mshirika mmoja hayupo, na Zanzibar tunaambiwa kwamba haina mamlaka, na tulipoungana ina mamlaka. Kwa maana hiyo Kwamba sasa tuwe na Zanzibar yenye mamlaka kamili na Tanganyika iweko, halafu tukae tuungane, muungano huu ufe. Halafu la pili ni kwamba
Tusikilizane, tusikilizane, tusikilizane jamani, tusikilizane. Hebu jamani, tusikilizane basi. Hebu shuka kidogo, shuka chini. Baraza la Katiba linaamini katika kuheshimu mawazo, linaamini katika kusikiliza hoja, linaamini katika kuaminiana. Kama wewe unahisi huwezi kumsikiliza mwenzako, je, wewe ukija juu ukifanyiwa hivyo utahisi vipi? Lazima tujifunze kustahamiliana, na kwa sababu tumekuwa tukisema tutakwenda katika tume ya katiba kujadili mambo, tukiwa kama hivi, mikutano itakuwa inavunjika kila siku, itakuwa hatusaidii kitu. Sasa hapa tuna muda mpaka saa 7. Kama mnahisi tumeshakamilisha kila kitu, basi tutawanyike. Kama mnataka tukae tuzungumze, basi tusikilizane. Mwenyekiti mwambie avunje mkutano kwa ajili mshafanya maamuzi, mna kijatu mnazomea, au tusikilizane ili tupate faida. Ambaye anajihisi hawezi kustahamili tutamsamehe, lakini waliomo humu tusikilizane, tuheshimiane. Jamani, please, kila mtu amzuie jirani yake ambaye anahisi hana ustahamilivu. Hapa tumekuja kustahamiliana na lazima kila mtu asikilizwe. Karibu. Lazima kila mtu asikilizwe. Sema kidogo maliza.
zote mbili. Sasa nasema Wazanzibari wenzangu ni kwamba kwa kuwa washirika wawili wa muungano hawapo, Zanzibar haina mamlaka, Tanganyika haipo, ina maana moja kwa moja kwamba muungano huu umekufa. La pili ni kwamba muungano huu tulipoungana una mambo tuliyokubaliana katika muungano, Article of Union. Sisi tunapiga kelele Wazanzibari, tupewe mkataba wa muungano. Hatupewi, ina maana hauko. Ina maana kwamba serikali, ina maana muungano huu hauna mkataba. Kwa hivyo muungano huu haufai, muungano usio na mkataba. Kwa maana hiyo muungano uvunjwe. Ikiwa Wazanzibari baadaye watataka muungano, watasema tunataka muungano wa aina gani? Asante mwenyekiti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu wa Kiislamu na Wazanzibari kwa jumla, tuliokusanyika hapa ni Wazanzibari na ninaamini kuwa sote tunaumwa na Zanzibar yetu. Mheshimiwa Karume kasema huwezi kuitetea Zanzibar na kuleta maendeleo mpaka uwe una uchungu na Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba katika zile dakika 3 ulizoweka uniongeze kidogo.
Naomba uniongeze kidogo kwa sababu nataka Wazanzibari niwape silaha za kujitetea. Mheshimiwa Mwenyekiti na Wazanzibari koko hapa, tulizungumzia suala la sheria ya mabadiliko ya katiba hii. Moja katika jambo lilozungumziwa hapa, sheria hii ya mabadiliko ya katiba, kwanza jeuri iliyofanywa na bunge ni kuwa hapo mwanzo uliletwa kama ni mswada, na ulipopelekwa kule ili ufanyiwe marekebisho baada ya watu kutoa maoni yao, walikuwa kiutaratibu warejeshe tena kama ni mswada, lakini walichokifanya wametuletea sheria tu ifanye kazi. Hapa mheshimiwa ametueleza wazi kabisa, hii sheria mabadiliko ya katiba ina vifungu vingi, si wakati wake, lakini nakuja kwenye hii sehemu ya kifungu cha 17 alichokiashiria. Tunawaambia serikali ya Zanzibar pamoja na hao watu ambao tayari tunaambiwa wameingia kwenye tume, tonge zitakuponzeni, tonge zitatuponza, tonge zitatuponza. Mnaiuza Zanzibar na Wazanzibari wote, mnakiuka katiba kwa kusema eti tukishiriki kwenye hichi tutapata haki yetu. Hatupati. Hii sheria inasema hivi, na kusomeni. Kazi ya hiyo tume, wao wenyewe wameshafungwa mikono, hawana uwezo wa kufanya kazi kama inavyotakiwa maoni ya uhuru. Inasema kazi yao ni kutayarisha na kuwasilisha ripoti kwa kuzingatia hadidu za rejea. Hadidu za rejea zimeelezwa kwenye kifungu cha 9. Mheshimiwa Awadhi amezizungumza hapa. Jambo la mwanzo wazingatie, waulinde huu muungano. Jambo la mwanzo imeandikwa kuwepo kwa Jamhuri ya Muungano, hiyo kwenye A. Alafu chengine kilichoandikwa katika I wamekariri tena, wanasema uwepo wa Jamhuri ya Muungano. Maana yake hawa wameshadidia. Hamjui kukataliwa jamaa. Wazanzibari, ingelikuwa nimesimama mimi hapa kwanza nikawauliza wanautaka muungano hawautaki, ingekuwa jingine. Lakini hapa mwanzo baada ya kumaliza kuwasilishwa mada tu, wao wenyewe wamesema hawautaki. Mnautaka nyie? Haya, humu sitaki kuingia kwa kweli. Kuna wengine wanasema labda apelekwe mtu aliyokuwa mzuri, maanake kuna waheshimiwa wanasema hivyo, apelekwe mtu aliyekuwa mzuri mwenye kutetea hasa kwenye tume, akifika anafukuzwa kwa sheria hii. Ibara ya 12 inasema hivi, mtu atakoma kuwa mjumbe wa tume endapo litatokea tukio lolote kati ya matukio yafuatayo. Yakitokea haya, wewe unakuwa si mjumbe tena wa tume. La mwanzo, ukifa. Wamekuja kuja kwenye D wameandika hivi, kuondolewa kwa makosa ya kukiuka kanuni za maadili. Na humu ibara ya 9 imesema tume itafanya kazi kuzingatia maadili. Wewe ukenda kule kama ndo unanipeleka kama mimi nikasema jamaa haiwezekani, yale maoni aliyotoa yule lazima tuyaandike, nitaambiwa unakiuka kanuni za kama ulivyokuwa wewe ukifa kazi imemaliza, na vile vile ukikiuka kanuni za maadili sheria hii imekufukuza. Sheria hii tunarejea kwenye katiba ya Zanzibar, tunaiomba serikali iheshimu hii katiba. Imesema katika kifungu cha 23 imeeleza wazi kabisa hapa. Hii sheria si ya kuchezewa bwana. Inasema wazi kabisa kifungu cha 23, kila mtu, uwe wewe rais, uwe wewe ni mwakilishi, uwe ni mbunge, uwe yeyote utakayekuwa, kila mtu Ana wajibu wa kufuata na kutii katiba hii. Sasa kama una wajibu wa kutii katiba hii, tunawaambia wawakilishi, katiba hii inaeleza kuhusiana na hiyo sheria ya mabadiliko ya katiba, ibara ya 132 katiba inasema hivi, anasema hakuna sheria yoyote itakayopitishwa na Bunge la Muungano ambayo itatumika Zanzibar mpaka sheria hiyo iwe ni kwa ajili ya mambo ya muungano. Alafu wanashuka chini wanasema sheria kama hiyo lazima ipelekwe mbele ya Baraza la Wawakilishi na waziri anayehusika. Imepelekwa hii? Imekiuka katiba, haijakiuka katiba? Mheshimiwa Sheikh Awadhi Ali Said, naomba baada ya kifungu hichi ambacho alikitaja Sheikh Awadhi aongezee kifungu cha 4. Mimi si mwanasheria lakini tunasoma. Kifungu cha 4 cha katiba ya Zanzibar kinasema hivi, katiba ya Zanzibar. Katiba hii ni katiba ya Zanzibar na itakuwa na nguvu za kisheria nchini kote, na isipokuwa kutokana na kifungu cha 80, ikiwa sheria yoyote itakayofuatana na katiba hii, basi katiba hii ndiyo itakayokuwa na nguvu na sheria hiyo. Hii ndiyo itakayokuwa na nguvu na sheria hiyo ambayo itakuwa inakiuka katiba hii itakuwa ni batili. Hii ni sheria iliyokuwa batili kabisa. Ndugu Wazanzibari, tunawaambia wawakilishi, njia za kupita za kisheria zipo. Njia za kupita za kisheria zipo. Tuache kuogopa na kujali tonge. Si wakati wa kuogopa tena wala wa kutishana huu kabisa. Tena tunasema sasa, nawauliza mwenyekiti, samahani, nipe muda bado kidogo. Namuuliza mwenyekiti,